Fungamana na imani ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, basi akifika kwenye maisha ya kaburi Mwenyezi Mungu Subhana atamswahihishia maisha ya wepesi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa illam yamju fama ba'dahu ashaddu. Na mtu akikaa katika maisha haya ya ulimwengu akawa yeye hana haja juu ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo akifika kwenye maisha ya kaburi kwake yeye maisha hayo yatakuwa ni maisha ya majuto. Haya ni maneno anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akasema tena, wa imma khufuratin min khufari nari, kaburi hilo hilo Mwenyezi Mungu anaweza kulifanya likageuka kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Lakini akasema au rawdatun min riyadhil janna, ama hilo kaburi atalokwenda kuishi mwanadamu vile vile linaweza likageuzwa ikawa sababu ya kuwa bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Falaisa almautu biadami muhsinu, basi haukuwa umauti kwa mwanadamu.